Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye habari za kimataifa. Leo tunaangazia uchaguzi wa Marekani ambapo Donald Trump, mgombea wa urais kutoka chama cha Republican, ametangaza mpango wa kuunda tume ya ufanisi wa serikali chini ya uongozi wa tajiri namba moja duniani bilionea Elon Musk, ambapo umetangazwa kama sehemu muhimu ya sera yake iwapo atashinda uchaguzi wa rais utakaofanyika Novemba 5 mwaka 2024. Akitoa hotuba yake kwenye klabu ya uchumi ya New York, Trump alifafanua kuwa tume hii itakuwa na jukumu la kufanya ukaguzi wa kifedha na utendaji wa serikali kuu. Kwa mujibu wa Trump, lengo kuu ni kuondoa udanganyifu na malipo yasiyo sahihi ndani ya kipindi cha miezi 6, huku pia ikipendekeza mbinu ya kuboresha utendaji wa serikali. Kwa upande wake, Elon Musk amekiri kwamba amekuwa na mazungumzo ya Trump kuhusu mpango huo na akaonyesha nia ya kujiunga na tume hiyo bila malipo. Uwepo wa Musk umeleta mvuto zaidi katika mpango huo, hasa kutokana na sifa zake kama mjasiriamali wa kimataifa mwenye rekodi ya ubunifu wa kiteknolojia na biashara zenye mafanikio kama Tesla na SpaceX. Mpango huu umepokelewa na maoni mbalimbali, ambapo wafuasi wa Trump wanaona ni hatua thabiti ya kupunguza ukubwa wa serikali na kuongeza ufanisi. Pia Trump ameahidi kupunguza viwango vya kodi kwa kampuni zinazozalisha bidhaa nchini na kuanzisha maeneo yenye kodi ndogo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mpya. Mfuko wa taifa unaotajwa pia umevutia mabishano, huku lengo lake likiwa ni kuimarisha uchumi na miundombinu ya taifa. Hata hivyo, wapinzani wa mpango huu wanaonyesha wasiwasi wakisema kuwa unaweza kusababisha kupunguzwa kwa wafanyakazi wa serikali, jambo ambalo linaweza kuathiri huduma za umma na kuleta athari mbaya za kijamii. Pia kuna hofu kwamba ushawishi wa matajiri kama Musk unaweza kuleta upendeleo katika maamuzi ya serikali na kupunguza uwazi.